Usafiri wa anga. Kama mnavyofahamu, dunia kwa sasa inakabiliwa na matishio mbalimbali ya kigaidi yenye lengo la kujenga hofu kwa wananchi na kutatiza shughuli za kiuchumi. Hivyo nimefurahi kusikia katika kuadhimisha wiki hii ya utamaduni wa usalama wa usafiri wa anga, mlipata fursa ya kukumbushana wajibu mlionao kufuata taratibu na miongozo ya usalama wa anga. Kama kauli mbiu inavyobainisha, usalama wa usafiri wa anga ni jukumu la kila mtu. Kila mtu anawajibika kuwa mlinzi katika usalama wake na usalama wa jamii inayomzunguka kwa ujumla. Katika kuhitimisha kilele cha wiki hii, wadau wote tunapaswa tukumbuke na kuyafanyia kazi yale yote tuliyoelekezwa na wataalamu, ili kiwanja chetu au viwanja vyetu viweze kuendelea kuwa salama na hivyo kuvutia wadau mbalimbali kuwekeza na kutumia huduma mbalimbali zinazopatikana katika kiwanja chetu ili kuongeza mapato yatakayowezesha kukuza uchumi wa nchi yetu chini ya kiongozi wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu. Asante sana. Yeah. Ukweli ni kwamba sasa hivi airport sio tu huduma ya ndege. Airport ni kama vituo vya biashara. Tunafikiria kwenda mbali zaidi kutoa huduma za usafiri wa anga, lakini pia na kutoa huduma nyingine mbalimbali, kuimarisha mazingira, kuboresha mazingira, lakini bila kusahau kuimarisha na kuboresha maslahi ya wadau wote wanaohusika katika viwanja vya ndege. Naomba muendeleze masuala yote ambayo mmejifunza katika wiki hii. Isiwe inaishia leo tu jamani. Swala la usalama ni endelevu. Kukumbushana ni wajibu wetu na ni wajibu wa kila mtu, lakini usalama ni swala endelevu. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu katika yale mengi mazuri ambayo yanakuja kwa siku za usoni.
Wiki hii tumejifunza kuwa usalama wa anga ni madhubuti na unatokana na ushirikiano kati ya idara, wafanyakazi na washiriki wetu. Kwa pamoja tunaweza kuunda mazingira mazuri na salama zaidi katika usalama wa anga. Aidha, kiwanja kiliandaa banda la maonyesho ambapo baadhi ya maafisa usalama walijibu hoja mbalimbali za kiusalama wa anga kutoka kwa hadhara, wakiwemo abiria, wafanyakazi na watumiaji wa kiwanja wengine. Majadiliano yetu na wadau mbalimbali yamesisitiza umuhimu wa ufahamu juu ya kuhusu masuala ya usalama wa anga. Ni jukumu letu kuwa wabunifu na kukabiliana na changamoto mpya zinazojitokeza kwa kutumia teknolojia ya kisasa katika kukabiliana na changamoto hizo. Aidha, wadau wameaswa kujenga utamaduni wa kupata mafunzo mbalimbali ya usalama kwa ajili ya maendeleo endelevu ya sekta ya usalama wa usafiri wa anga. Ili kuimarisha ulinzi na usalama wa kiwanja, mamlaka imeandaa vifaa vya ulinzi shirikishi kwa serikali za mitaa zinazozunguka kiwanja hiki ambazo ni mtaa wa Kipunguni, mtaa wa Vituka na mtaa wa Sigara. Vifaa hivyo ni filimbi 60, tochi 60, gumboot jozi 60, makoti ya mvua 60 na radio call za kutosha.
Mwananchi akitutolea taarifa kwamba kuna hili linapangwa kufanyika against na taratibu, tunajua kwamba tayari na yeye ameshasaidia usalama. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru kwa haya maelekezo uliyotupa ya kuhakikisha kwamba usalama wa anga uko salama na ni kimbilio la wengi. Sisi kama wadau, na hapa ninaongea kama mwakilishi wa wadau wote ambao tunafanya kazi hapa eneo la usalama wa anga, tunaahidi kuwa tutafuata taratibu zote na ukizingatia elimu imetolewa hata kwa wale ambao hawakujua, tulio ndani ya eneo hili lakini na nje ya eneo hili, wote wamepata elimu.